Mimi niliyesimama mbele yenu hapa ndiye mwalimu mkuu wa shule hii ya Ummahati Islamia. Niko kama ilivyo anwani kwamba nimekuja kuielezea shule japo kwa ufupi. Shule yetu hii ya Ummahati Islamia ni shule ya Kiislamu. Ni shule ya Kiislamu. Ni shule ya Kiislamu. Ni shule inayofuata Qur'ani na Sunna. Ni shule inayosimamia misingi ya Uislamu. Hivyo basi, masomo yanayofundishwa hapa shuleni ni masomo yote kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, lakini tukifundisha dini kwa mfumo wa madrasa. Yaani katika ratiba yetu ya kila siku tunakuwa na masomo haya ya dini na masomo yetu ya kawaida. Yaani kwa mfano, kama kipindi cha kwanza ni science, inawezekana kipindi cha pili ikawa ni Qur'an. Kipindi cha tatu inawezekana ikawa ni mathematics. Kipindi kinachofuata inawezekana ikawa ni tauhid. Tunafundisha kwa mfumo huo. Watoto wanasoma dini kila siku na wanasoma masomo ya kawaida kila siku. Tunaomba Waislamu mubadilike, mthamini vya kwenu. Shule hii ya Ummahati ilianza miaka mingi ikiwa haina usajili. Mungu jalia 2016 mwezi wa pili shule hii ikasajiliwa rasmi kwa mujibu wa sheria za Wizara ya Elimu, ikapata usajili kamili kama shule ya msingi ya Kiislamu. Kuanzia mwaka 2016 shule hii ikatambulika rasmi na Wizara ya Elimu. Kwa kuwa kipindi hicho kabla shule haijasajiliwa ilikuwa haiwezekani kufanya mitihani ya taifa hapa, kwa sababu shule ambayo haina usajili haiwezi kufanyisha mitihani ya taifa. Serikali huwa haizitambui shule hizo. Hivyo wanafunzi waliokuwa wakifika darasa la saba walikuwa wakienda kufanya mitihani katika shule ya Mhumbu Islamic Shinyanga kwa muda wa miaka mingi kidogo. Baada ya kupata usajili mwaka mmoja baadaye, shule hii ilianza kufanya mitihani ya darasa la saba hapa. Na baada ya kuanza kufanya mitihani ya darasa la saba mwaka huo tulishika nafasi ya 14 kiwilaya. Mwaka 2018 hatukuwa na darasa la saba kutokana na changamoto la ukosefu wa wanafunzi wa darasa husika. Lakini mwaka uliofuata 2019 tulikuwa na wanafunzi wa darasa la saba na walifanikiwa kufanya mitihani ya taifa ya darasa la saba. Mwaka huo 2019 tulishika nafasi ya 12. Mwaka 2020, mwaka jana, tulifanya pia mitihani ya taifa. Baada ya kufanya mitihani ya taifa, tulikuwa pia tulipata nafasi ya 10. Kadri mwaka ulipokuwa unazidi kwenda mbele, tulikuwa na sisi tunazidi kuongeza nafasi, tunazidi kufanya vizuri. Mwaka huu wa 2021 tulikuwa pia na wanafunzi wa darasa la saba ambao walikuwa ni wanafunzi 6, wavulana watatu, wasichana watatu. Matokeo yametoka jana. Matokeo yametoka jana, sisi Ummahati Islamia tumeshika nafasi ya kwanza kiwilaya.
Tumeshika nafasi ya kwanza manispaa ya Kahama. Tumekuwa watatu kimkoa. Tumekuwa wa 51 kitaifa. Sisi kwetu haya ni mafanikio makubwa sana. Na kwanza ilikuwa ni surprise, hatukutarajia kutokana na vile tu ambavyo tunachukuliwa, lakini ni ukweli usiopingika, huwa tunapambana. Ni ukweli usiopingika, tuko vizuri, kwa sababu ukiangalia muonekano utatujaji au utatujadili kwa muonekano wa mazingira yetu, lakini tukija kwenye content, kwa maana ya mafundisho, kwa maana ya ufundishaji, tunao watu mahiri wanaofanya kazi hii ya ufundishaji. Sisi shule yetu pamoja na mazingira yake tunayoyaona, inao walimu 6 wa degree, walimu wa umahati 6 wana degree, walimu wa umahati wawili tu wana certificate. Na tulipokuwa tukiwaandaa watoto, ilikuwa ikifika hatua tunasema kutokana na taaluma zetu, mbona tupate matokeo tunayostahili? Lakini tukasema ni swala la muda tu, ipo siku, ipo siku. Mungu jalia, jana imekuwa hiyo siku, shule hii imekuwa ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naomba kwanza vijana wa darasa la 7 waje mbele, vijana waliotuheshimisha Waislamu waje mbele, kwa sababu shule za Kiislamu huonekana hazina lolote, Waislamu huonekana hawana lolote. Hawa ndio vijana wawili wana dharura, mmoja wa kike ana dharura, mmoja wa kiume ana dharura. Hawa vijana hawa ndio walotuletea heshima mjini Kahama. Siku ya jana ilisimama. Mimi binafsi nilipigiwa simu mpaka simu ikaishiwa chaji ikazima. Pongezi vijana wa darasa la 7, mmejua kutuheshimisha, mmejua kutuheshimisha. Kwa hiyo nendeni mkakae. Karibu, njoni vijana wa darasa la 7, rudini tafadhali, rudini tafadhali, rudini. Tunaomba mtapiga picha moja na mgeni rasmi, lakini pia na mimi pia nitaomba picha moja na nyinyi. Kwangu hii ni historia, siwezi kuwaacha mkaondoka hivi hivi. Jipangeni vizuri. Kameramani tafadhali, nakuomba hapa hawa vijana wapate picha moja na meza.